Hii ni Knews Habari.
Leo Mheshimiwa Rais alichokifanya kwa kweli naweza kusema ametukosea Watanzania. Yaani Mama Samia ametukosea, ametukosea sana Watanzania. Hakupaswa kutufanyia vile. Mkataba tumeulalamikia nchi nzima kupitia makundi ya dini, wanaharakati, wa viongozi wa dini pamoja na makundi mbalimbali yameweza kutoa changamoto ya yule mkataba ikiwemo vyama vya siasa. Sasa wote tuliungana kama Watanzania kwenye ile jambo. Leo hii Mheshimiwa Rais ya kutoa kauli yake ya mwisho, lakini tumeona kilichotokea leo kwamba DP World wanasaini mkataba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tukiangalia kwamba Emirate ya Dubai kama alivyosema haina mamlaka ya kusaini mkataba na nchi yetu. Sisi hatuna mashaka na uwezo wa DP World na hatupingi DP World kuwekeza Tanzania. Naomba ieleweke hivyo. Sisi hatupingi uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari zote. Tulichohitaji ni taratibu za kisheria zifuatwe. Kwa mfano, DP World alipatikana vipi kwenye hii tenda? Tunaona kulikuwa kuna changamoto sheria ya ununuzi na ugavi ya mwaka 2022, 2017 na 2022 inaeleza taratibu gani kwenye ununuzi na ugavi zifuatwe. Tenda inatangazwa na mamlaka ya umma na ili watu waonyeshe watu wangapi wameshindanishwa na nani kapata. Hakikufanyika hicho. Hiyo moja. Pili, je, huyu Dubai tunaingia naye kupitia DP World ana uwezo au capacity to come contract, ana uwezo wa kimkataba wa kuingia na nchi? Kwa kama ana hizo sifa, sisi hatuna mashaka. Kama DP World anakizi vigezo vyote, ana uwezo wa kuwekeza Tanzania. Tulichokuwa tunakipinga sisi ni zile taratibu za kisheria kufuatwa. Hatupingi kampuni ya kwamba hawa ni Waarabu wanakuja wana moja mbili tatu. Ni kampuni ambayo hatuna mashaka pia na uwezo wake kwa sababu imefanya kazi katika nchi mbalimbali. Ila imekujaje Tanzania na kupewa hiyo tenda? Hiyo ndio shaka letu. Lakini pili, mkataba ulivyokaa unamlinda nani? So mkataba unalinda pande zote mbili. Sasa huu mkataba wetu unamlinda Dubai tu, DP World. Tanzania halindwi kwenye huu mkataba. Hata huyu mkurugenzi wa bandari leo hii anakurupuka, anasema tutapata asilimia 60, hizo ni za kwake, sio za mkataba mama tulionao. Ni kama tunavyojua, mimi ni miongoni mwa wale walalamikaji waliokuwepo katika kesi ile ya bandari namba 5 ya mwaka huu 2023. Na tunajua maamuzi yale yalivyotoka katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Sasa kilichotokea baada ya pale, kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tulikata rufaa. Tulikata rufaa na tulionyesha nia ya kukata rufaa na tukakata rufaa katika Mahakama Kuu ya Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo tunavyozungumza muda huu, shauri lile liko Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Sasa nini kilichotokea leo? Nadhani ndio maana waandishi wa habari mmependa kujua kwamba nini kimetokea na nini tulichokifanya. Kwanza, kila Mtanzania anaweza kusema ameshtushwa na hichi kilichotokea, ikiwa ni ule uharaka wa Mheshimiwa Rais kuitisha kikao cha maridhiano ya kusaini mkataba ule ambao tuliupinga na kusema ni mkataba haramu, ambao hata sasa nadiriki kusema ni mkataba batili, nikiwa kama mwanasheria, nikiwa kama mlalamikaji wa hiyo kesi ya bandari. Na tulisema, tulitoa maazimio yetu kwamba baada ya ile kesi sisi wengine ni wanaharakati, lakini ukiachana na kazi za mahakamani pia sisi ni wanasiasa kwa jicho lingine. Kwa hiyo kwa hichi kilichotokea naweza kusema tayari tuna mikakati ambayo ipo mezani. Tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023, Watanzania wote na wapenda haki tutakuwa na maandamano ya amani ya nchi nzima. Sasa siwezi kueleza sana mikakati ya ndani kwamba tutafanyeje, lakini kila taarifa hii imfikie kila Mtanzania. Tarehe 9 mwezi wa 11 tutakuwa na maandamano ya amani ya nchi nzima kwa mfululizo wa siku 3, tarehe 9 mpaka 11, tukipinga kwa vitendo mkataba wa IGA wa bandari ambao kabisa mkataba huu umeweka rehani rasilimali zetu. Sasa naweza kusema kabisa kwamba leo nimemsikiliza vizuri mkurugenzi wa bandari. Lugha anayotupa ni kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Anadiriki kusema kwamba mkataba ule ni mzuri na kwamba katika mkataba ule mkataba ni wa miaka 30, lakini hawatuonyeshi instrument au document yote inayosema kwamba mkataba huu ni wa miaka 30. Ni maneno tu ya mdomoni. Anasema Tanzania tutapata asilimia 60 katika uzalishaji au huo ubia tulioingia nao, lakini katika mkataba mama hakuna hicho kipengele, hakuna hiyo ibara. Sasa tusidanganyike tukaambiwa kwamba tutapata asilimia 60, lakini pili, mkataba ni miaka 30. Imeandikwa wapi? Hakuna hata maandishi tunayopewa, eti ni maneno ya siasa. Kwa hiyo tunaona mkurugenzi wa bandari naye amekuwa mwanasiasa.
Rais anakiri kusema kwamba hakuna ufanisi bandarini, wanaenda kudeploy kampuni ya DP World. Ni aibu. Yaani kama taifa tumeshindwa leo hii, rais anasema tunachukua mwekezaji kwa sababu kuna wizi, hakuna ufanisi bandarini. Ni vitu vya aibu sana. Kuna masuala mengi yalishazungumzwa na watu wapenda haki na wote wazalendo wa nchi hii, masuala ya kiusalama na kadhalika. Leo hii tunakuja na hoja nyepesi kwamba tutapata faida. Faida zipi? Hawazitaji faida zipi, wanasema tunataka tufanye maboresho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nikiwa mlalamikaji wa ile kesi ya bandari, ukiachana na masuala ya mahakamani, nimeisikiliza kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba anashukuru maoni yetu sisi wadau tuliyoyatoa ambayo yamepelekea kusainiwa kwa mkataba huu. Mimi nachoweza kukisema, kama Mheshimiwa Rais anasema wamechukua maoni yetu, angeweza tu kusema ni lini ambapo waziri mwenye dhamana husika ameweza kukaa na sisi tuliotoa malalamiko au tuliotoa ushauri kuhusiana na yale mapungufu yaliyoko kwenye mkataba. Hakuna kikao chochote kilichofanyika cha wadau na wizara husika. Sasa huwezi ukasema yale maoni yamechukuliwa kutoka wapi. Tungeweka utaratibu. Hata leo hii tunaona sheria ikienda bungeni wanaita wadau, wadau wanavokaa ndio wanaenda kupeleka maoni bungeni, yanajadiliwa. Sasa leo hii Mheshimiwa Rais anasema tunashukuru yale maoni yaliyotolewa tumeyachukua. Lakini mimi nachoweza kusema hizo ni siasa tu. Kama kweli yamechukuliwa yale maoni, tunaomba tupewe ule mkataba kwa sababu tuna haki ya kupewa kwa mujibu wa sheria ya upatikanaji wa habari ya mwaka 2017, The Access to Information Act, inayosema kila Mtanzania ana haki ya kupata habari kutoka kwenye mamlaka za serikali. Kwa hiyo tutaomba ibandikwe kila halmashauri, watu waone. Mkataba sio siri na wananchi wanapaswa kujua namna gani rasilimali zao zinabidi ziendeshwe. Kwa kama Mheshimiwa Rais anasema wamechukua yale maoni yetu, tuna wajibu pia wa kujua kwamba okay, mkataba uliokuja umeabeba, na sisi tutapongeza kwamba kweli tuliyosema yamechukuliwa, yamewekwa katika mkataba. Lakini kwa muda huu hatuwezi tukabeba hizo kauli za kisiasa. Mimi ni mwanasheria, naogopa kusema kwamba nikageuka kasuku kusema kwamba kweli Mheshimiwa Rais aliposema tunamuunga mkono. Hapana, siwezi nikamuunga mkono kwa sababu hakuna instrument yoyote, document yoyote inaonyesha kwamba maoni yetu yamechukuliwa na yamefanyiwa kazi. Kama una utafiti, kama huna data, huna haki ya kuzungumza. Sasa kwa hali ya kawaida tunaona leo hii mkurugenzi wa bandari anasema ni miaka 30. Lakini hakuna mkataba anaoonyesha kwa watu kusema kwamba tumesema hivyo ni miaka kadhaa kwa sababu document hii hapa tuliosaini. Kwa kama kweli itakuwa hivyo, tupewe nyaraka, tusiingie tu kwenye maneno ya mdomo ya kuaminishwa kwamba ni miaka 30, lakini kila baada ya miaka 5 tunaweza kuja kufanya review. Lakini kingine cha ajabu na cha kushangaza, mkurugenzi wa bandari anasema katika mkataba huu tunaweza kujiondoa muda wote. Sidhani kama yule ni mwanasheria. Sidhani kama mkurugenzi wa bandari ni mwanasheria. Hata Mheshimiwa Rais sio mwanasheria, lakini anashauriwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Wote nyinyi waandishi wa habari mnaelewa, mwanasheria serikali alivyoulizwa juu ya ukomo wa mkataba huu alibaki anachekacheka tu. Mwanasheria mkuu wa serikali alibaki anachekacheka akisema sio miaka 100. Waandishi wanamuuliza tupe basi, sio 100 ni mingapi? Mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa anajibu. Leo hii mkurugenzi wa bandari ambaye tuna hofu na wala sio mwanasheria anadiriki kusema kwamba ni miaka 30. Ameipata wapi? Au amesaini yeye wakiwa wawili? Manake haya maswala ni ya nchi, hawasaini wao kama chumbani kwamba ni maswala ya faragha. Ni maswala yanayohitaji uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo tusirizike na hivi vikauli vya kusema tunaweza kujiondoa kwenye mkataba muda wote. Sisi wanasheria tumesoma, tumejiridhisha, tumeenda mahakamani na mahakama imeona hayo mapungufu. Sasa leo hii tunaona mapungufu yalionekana, lakini bado tunaambiwa kauli mbili ambazo zinapishana. Mahakama ilivyosema na mtizamo wa serikali ni vitu viwili tofauti. Serikali moja, mahakama moja, lakini kila kimoja kina msimamo wake.
Hii ni Knews Habari.